Vile ambavyo Yesu amewafanyia katika maisha yao. Maybe walisikia maushuhuda katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Na akajua ya kwamba kuna mahali ambapo siku ya leo Yesu anapitia. Akajua ya kwamba anapita hiyo njia, mahali ambapo alikuwa ametengwa na akawekwa na watu wao na watu wa kijiji. Akafahamu ya kwamba kuna Yesu anapita hiyo njia. Bwana asifiwe sana. Sikiza, neno limesema ya kwamba hakuna kitu alikuwa hajajaribu. Najua kuna mtu hapa amejaribu kila kitu. Bwana asifiwe sana. Don't worry. Kuna vitu ambazo huwa tunajaribu kwa mara mingi, hata kama hazifanyiki, hata kama hazitendeki, unaweza kujaribu mara mingi. Usichoke kwa sababu ya kutafuta Mungu, usichoke kwa sababu ya kujaribu. Maandiko imesema ya kwamba alikuwa ameenda kwa matabibu, wale ambao ni waganga, wale ambao wana madawa, wale ambao walitumika, ya kwamba ili aweze kuona angalau kama nitaguswa na niweze kupona, lakini hali yake haikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. There is somebody in the house. Maybe umekaa hapo na umeona ya kwamba hali yako inaendelea na kuwa mbaya. No matter how you have prayed, no matter how you have searched God, mpaka imefika kiwango sometimes unaweza kujiuliza swali, ni kama Mungu anisikiangi ama kulienda namna gani? Mpaka wakati mwingine unaweza kujiwekelea mambo na uone kama ni kurogwa ulirogwa. Nimekuja na habari yako. Bwana Yesu asifiwe. There is still a solution.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama akaangalia hali yake haitakuwa mzuri. Maandiko imesema hata alipoteza vitu zake vingi, akawa maskini. Usiku nilikuwa na ndoto alikuwa anaambia hawa, mimi sijui ni kisirani ya kusema nitalala, nitaamuka mahali niwaombee. Sikulala. Bwana asifiwe sana, lakini ilinisaidia.
Amen.
Sasa mahali ambapo nilienda kushika kausingizi ndio nilianza kuota. Na mimi ni fani sana, ukianza kuniotesha ndoto sitaki, nitaamuka. Nikuache huko utafute hicho yule utaota naye. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa na kitu ya dhamana ambayo ilikuwa inatafutwa na watu wengi na walikuwa wanataka kunipokonya. Sasa nikaangalia hiyo ndoto, nikaona wananikimbisha, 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 nikasema wacha niwaonyeshe, nikaamuka. Sasa si watafute nani watakimbisha huko, na mimi siko, nimeshaondoka. Bwana asifiwe sana. Nikaondoka. Sasa nikafikiria ili jambo ambalo nimeona ni gani. Mimi nilitoka nje. Kwanza niliamka nikiwa nasikia joto sana. Sasa niliamka na joto. Nikatoka nje, nikaanza maombi. Sasa katika harakati ya maombi nikasikia sasa naweza kulala. Nikarudi kwa nyumba tena. Nikajiwekelea, nikakuta sijui niliruka wapi. Mati nilijipata niko tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sitaki kukwambia ingine, lakini nilijipata mahali niko tajiri. Kwa hiyo ile kitu niliiuza. Haleluya. Hiyo katika harakati ya kuamka na kutoka nje kuomba, kuna kitu niliusia hapo na hawakuifikia. Haleluya. So sasa kuna watu ambao ni matajiri sana katika kanisa hili. Kuna watu ambao wako na vitu zao lakini zilifikiwa na zikatawanywa. Utawakuta ya kwamba wanaishi katika majumba mazuri, utawakuta ya kwamba wamevalia nguo nzuri, hata wakienda kanisani wanapendeza, lakini ndani ya mioyo yao kuna maumivu mingi sana.
Sana.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio nilikuwa nakutafsiria ndoto yangu. Haleluya. Ndani ya mioyo yao kuna mauchungu, wako na mauchungu. Huyu mama alimpoteza kila kitu ambacho ako nacho. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahia akipoteza vitu ambazo ako nazo, sio Mume, sio watoto, sio mashamba. Bwana asifiwe sana. Akawa katika hali ya kuteseka. Haleluya. Hakuna kitu hakuwa amepoteza tu, atafute suluhisho. And I know some of us here, we have gone miles. Tumetembea katika Kenya hii. Some of us, we have gone miles tukitafuta ni nani atakayetusaidia. Huyu mama alitafuta ni nani atakayemsaidia, akaenda kwa matabibu. Matabibu ni madoctors. Akaenda kwa madaktari atafute who shall help her. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni wakati huu tungesema angeenda kwa Dr. Yusufu kutoka Tanzania TZ, ambaye anatibu magonjwa ya ndoa, nguvu za kiume. Sijui kama mna hizo vitu zinakujanga huku ama ni kwetu.
Kurudisha mali, kurudisha mali.
Eh? Kurudisha mali, ndoa, biashara iliyo sijui. Kuna vitu mingi ambazo wanatibu. Niliona kengine akamesema hata Illuminati direct anatibu mpaka hiyo. Alienda kwa hao akatibiwa, lakini hakupata suluhisho. Kila wakati hali yake iliendelea kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye hali yake imekuwa mbaya, hali yako imekuwa mbaya mpaka maombi umeombewa. Hata mimi maybe nimekuombea, lakini bado haujakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. There is always a solution. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is always a solution. Kuna jawabu lako. Biblia imesema ya kwamba aliposikia habari ya Yesu akasema na moyo wake, mimi sitaki kwenda nikamuone, hata sitaki kwenda tukaongee na yeye, nimeamua niguse vazi lake tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeamini ya kwamba nikigusa, hata kama ataniwekelea mkono, hata kama hatutaongea, hii ugonjwa ambaye imenitia aibu itapona. Haleluya. Unajua ugonjwa wa kutoka damu, hii ni ugonjwa ambaye ilikuwa na aibu sana. Hiyo bleeding iko na aibu. In fact, sio kama wakati huu. Sio kama wakati huu kuna mambo za injili, watu walijua, walijipanga. Zamani siri hakukuwa na kujipanga. Kama uko na kitu kama hicho, unakaa mbali na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona walikuwa wameambiwa hata kwa hekalu wasiingie, kwa sababu hakukuwa na injili. Ilikuwa mbaya, hakukuwa na mambo kama ya leo. So yeye angeenda kwa watu, lakini hakujali hao watu, akaamua hata kama kuna watu na wanaweza kuona damu inatoka, nitafinyana, nitaingia hapo, nitagusa vazi lake nami nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akiamua leo, Mungu atamponya permanent. Haleluya. Wewe ukiamua tu ndani ya moyo wako, mimi nimekuja na nimekuja kupona, mimi nimekuja na nimekuja mambo yangu yabadilike, Mungu atakugusa na maisha yako yatabadilika. Kuna mtu akiamua, hata wale ambao wananisikiza huko nje, kuna mtu ambaye akiamua mambo yake yatabadilika na maisha yake hayatakuwa the same again.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio tunatoka katika mahali pa kujificha. Leo ndio lazima tutabadilisha zile nguo zilikuwa na uchafu. Leo lazima tutabadilisha maisha ambayo watu walituona tukiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Because when we touch Jesus, this is about touching Jesus. Mara mingi tunangojeanga atuguse, lakini today we are going to touch him. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukimugusa, kuna kitu ambacho kinabadilika ndani ya maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alipomgusa, nasema kuamua ni kuzuri. Alipomgusa damu yake ikakoma. Bwana asifiwe sana. Alipomgusa damu yake ikakoma. Sitaki kukwambia mambo ya Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ameishi hapo, ni mfupi, na maandiko inasema ya kwamba Yeye katika maisha yake alitaka kumjua Yesu na akataka kujua yule Yesu wa kweli. Sasa kila wakati ukiamua, kuna kuanga na pingamizi katika maisha. Saa hii ukiamua ya kwamba ninatoka katika situation fulani, nimekwambia mimi nilitoka kwa ndoto. Bwana asifiwe sana. Waache waoteshe yule wataotesha. Mimi nilijiambia hivyo. Hiyo ni kujiambia, nilijiambia nikiona ndoto hainibambi nitatoka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini siote nikiendesha gari kubwa kama ile nilikuwa naendesha? Eh? So sikiza, Zakayo aliposikia habari ya Yesu akasema ya kwamba ninataka nimjue Yesu wa kweli. Na maandiko inasema ya kwamba akatokea mahali ambapo alikuwa amekaa ili amwangalie. Watu walikuwa ni warefu. My friend, dunia hii iko na watu warefu, na hao watu wanaweza kukuzuilia kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu warefu always, usikubali kukaa na watu warefu. Wanaweza kukuzuilia kuona huyo Yesu wa kweli. Wakawa hapo wanaona kama mtu ni kafupi, maybe hata alikuwa mfupi kuliko wewe Dick. Maybe alikuwa mfupi kuliko Dickson. Sasa hapo hapo anajaribu, lakini kwa sababu alikuwa ameamua, akasema sitoki hapa kabla sijamuona. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi sitoki hapa, mfanye kile mtafanya, msimame mbele yangu, mnisuirie, mimi lazima nitamuona leo. Akaenda akapanda kwa mti juu. There is always a way out. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umezuiliwa kwa muda, amua siku ya leo mimi nitamuona, nitapatana na yeye na maisha yangu yatabadilika. Ni katika maamuzi yako Mungu atakujia. Ni katika maamuzi yako mambo mazuri yatatendeka. Bwana asifiwe sana. Yesu alipomfikia Zakayo, maandiko inasema ya kwamba akiwa hapo juu ya mti akamwambia, sikiza Zakayo, sasa teremuka, kwa sababu mimi ni mgeni wako leo. Wale watu wote walikuwa warefu hapo, hakuenda kwa wao. Kuna watu walikuwa hapo warefu, lakini hakuenda kwa wao. Alienda tu kwa Zakayo ambaye alimtafuta katika njia ya ukweli na njia nzuri. Bwana asifiwe sana. Nataka tena tuende katika kitabu cha Second Kings.